Bana, karibu katika dozi ya Bonatv. Mimi naitwa Saleh Bona. Tupo hapa kwa ajili ya kukujuza yale mengi ambayo unatamani kuyafahamu ama kuyajua, ama maswali mengi ambayo umekuwa ukijiuliza. Bila shaka this time tunaenda kuyafahamu mengi. Niko na Sister Emish kulia kwangu, lakini pia niko na Rushaina. Leo wamefanya jambo lao kubwa. Rushaina amekuwa brand ambassador wa
Emish Hair and Emish Training Center.
Rushaina, unaweza kuitamka hiyo?
Yeah.
Vipi?
Emish Hair Training Center.
And Emish Okay, Sister Emish, nije kwanza. Tunapozungumzia Emish Hair, Emish Training Center, kuna nini kinapatikana hapa ndani?
Ni vitu vingi tunafanya. Ni urembo kiujumla. Kama ukiangalia ulivyoingia pameandikwa Emish Beauty Parlor. Yaani unapata kila kitu cha urembo, yani kuhusiana na mwanamke, yani kuanzia kichwani mpaka, yani ndio maana yake. Kwa hiyo lakini tumeviweka katika vipengele tofauti tofauti, maana hatuwezi kuchanganya maharage, mahindi, sijui nini, ndio maana tumevigawanya kwa sababu ukiangalia kila mtu ana mapendekezo yake katika urembo. Kuna mwingine unakuta anapenda nywele sana. Ina maana anakutana na nywele, labda ndio hiyo page ya Emish Hair. Kuna mwingine anapenda labda haircut, unakutana anaenda kwenye Emish Haircut. Kwa mfano kwenye upande wa mambo ya mafunzo ndio Emish Training Center. Ukija kwenye upande wa beauty spa, mambo ya skin care nini nini tumeitenga. Kwa hiyo tunadili na vitu vingi kuhusiana na urembo.
Okay.
Yeah.
Watu ni wengi sana, wadada ni wengi sana, warembo ni wengi sana, lakini ukasema Rushaina anafaa kuwa balozi kuwakilisha kampuni yako. Kwa nini?
Kiukweli kwanza ukimwangalia ni mrembo. Yani ni mrembo, yani ukimsimamisha kwamba yani unaweza ukafanya naye chochote. Hilo la kwanza. Lakini pia la pili ni mwanamke mwenzangu, lakini lingine nikiangalia kwenye upande wa marketing. Unapofanya biashara na mtu kama kwenye upande wa marketing unaangalia huyu mtu vipi? Yani ametrend au yani yuko vipi? Lakini mwisho wa siku nimefuatilia hata since day one nilivyomuona nikamfuatilia, kwa sababu napenda kufanya biashara na mtu pia ambaye kidogo yani sitaki kupata yule mtu ambaye ndo ana miskendo, lakini ukimwangalia hana skendo. Ni dada mmoja ambaye ametulia sana. Yani ametulia kupita maelezo. Mtu unaweza ukamuona kwenye mtandao ukamwangalia ukasema huyu vipi? Lakini kiukweli mimi tangu nimejuana naye, yani kuonana, yani yuko mtulivu, yani afu ni msikivu, yani alafu ameonekana kuipenda kazi yake. Kwa hiyo hiyo imenihamasisha zaidi. Ukiachilia mbali ni mwanamke mwenzangu, ukiangalia pia tulikuwa tunaangalia kwenye mitandao mambo ya ndoa ndoa ndoa, lakini pia mimi kama mimi huwa nahamasisha sana wanawake. Kwa hiyo ndio maana nikajikuta nikamvuta ili tuweze kufanya naye kazi, kwa sababu nahitaji ujumbe wangu uwafikie wanawake wengi, yani kwamba wasipende kubweteka au wasipende kuwategemea sana yani watu labda wanaume au mtu mwenye pesa amtegemee tu, yani akae ndani, yani kula kulala, my dear, I say watachemka. Kwa hiyo ndio maana nilivyomuona nikasema yes, huyu yuko katika target zangu za Emish Training Center kufikisha kuwasaidia vijana wanawake kiujumla.
Okay, mengi umeyazungumza tayari kwenye press. Mimi ninachotaka ni sasa baadaye tutembee tuweze kuiona Emish Training Center.
Yes.
Lakini kwa mtu ambaye anataka kufika, ofisi ziko wapi, mnapatikana wapi?
Tunapatikana Dar es Salaam, Sinza Mapambano, njia ya pili kulia baada ya Double View Hotel. Ina maana akifika hapa ndo anakutana tu na bango la Emish Beauty Parlor, japo training center haiko hapa, iko mtaa wa tatu. Kwa hiyo tumetofautisha, hapa ni saluni tu peke yake, lakini chuo chetu cha urembo kiko mtaa wa tatu.
Sawa, mimi nawe tutarudi tukiwa tunatembea. Wacha nirudi kwa balozi sasa.
Kwa kweli. Sawa sawa.
Bana, tuko na balozi sasa Rushaina. Mambo?
Poa.
Uko vizuri? Kwanza hongera kwa deal ile ambalo lilipata. Ni ile ambalo lilipost Instagram siku ile, siku kama wiki moja nyuma.
Yeah, ndo ile.
Ilikuwaje mpaka akakuisha? Yaani alikutafuta, mliongea nini? Ilikuwaje mpaka ukaamua leo tena umetangazwa rasmi?
Meneja yangu alizungumza na Emish, akamwambia kuna hiki na hiki, kwa sababu alimuona Emish anatafuta mtu wa kumtangazia. Akamwambia kuna huyu hapa mtu wangu hivi na hivi na hivi. Yeah, wakanikutanisha.
Okay. Wakati umekutanishwa, kitu gani kilikuwa labda uoga ama kulikuwa na kitakuwa kigumu kidogo lakini baadaye ukakiona kiko sawa?
Sikuwa na uoga wote. Yeah, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nitafanya vizuri na huyu mtu nayekutana naye, kwa sababu tayari meneja ameshaniambia, nikaamini tu ni mtu alionyooka.
Emish yuko hapa. Muhakikishie kwamba utaipeperusha vipi bendera ya kampuni yake kuweza kupata kile ambacho anakitaka.
I'll try my level best.
Okay. Turudi tuje kwenye Emish sasa. Emish baada ya kufanya nywele na nini kingine wanatengeneza?
Emish wana training center kwa wale watu ambao wanataka wajifunze urembo, mnataka kuwa wajasiriamali baadaye mjitegemee. Njooni tu kwa Emish, ukijiona huna chochote. Jamani, urembo sio kwamba ni kipaji, kusuka sio kipaji. Unafundishwa tu unajua. Kwa hiyo njooni mjifunze makeup, Kususi, kubana nywele nini nini, mfungue saluni zenu mjitegemee. Maisha ni kujitegemea mabinti. Amkeni.
Hizi nywele pia umetengeneza hapa hapa.
Hii wigi ni ya kutoka kwa Emish. Mnaona hivyo nzuri. Kwa hiyo karibuni sana, mje mjipatie mawigi. Tuna huduma mbalimbali nyingi sana za kuhusu urembo. Yaani wewe tutembelea kwenye peji zetu za Emish. Ukishaandika Emish zitakuja zote. Emish Beauty, Emish Spa, Emish Training Center, Emish nini nini, zote hizo peji zetu. Kwa hiyo tufollow Instagram, alafu nini mje.
Demish, umemsikia Rushaynah?
Yeah. Ah, nimemsikia. Yeah. Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yeah.
Twendeni sasa tukaone saluni, au sio?
Okay, sasa.
Twende tukaone saluni bwana na balozi wetu. Hapa ni wapi? Sehemu ya kufanya nini hapa?
Hapa sehemu ya kufanya nini Demish?
Yaani kama vile ulivyokuwa unafanya wewe.
Kunyoa, kumekapiwa. Unajua saluni yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiamua mteja unachagua pa kukaa.
Kuna VIP na kawaida.
Ehe, sisi tunakufanyia popote pale unapotaka mteja, hatuna shida. Saluni ni kubwa, nafasi ni nyingi. Hapo unaweza ukaja ukafanywa makeup, ukanyoa, uka nini, ukatengenezwa nywele pale, ukaosha, kila kitu.
Demish, huko wapi?
Yes.
Alafu mnaona tuna package ya Valentine Day, usisahau.
Valentine Day.
Sio tushapamba mambo yapo tayari.
Kwa hiyo utakuja na Valentine wako hapa?
Yeah.
Upo naye sasa hivi. Mna muda gani na Valentine wako?
Valentine wangu huyu hapa Demish nitamleta. Nitamleta Demish. Jamani, waleteni ma Valentine wenu, msikae single, mtaumia.
Eti. Hivi sasa hivi wewe upo single ama upo kwenye mahusiano?
Mimi nipo kawaida.
Upo kawaida. Hivi
Sehemu ya massage
Hii ni sehemu ya massage.
uko kweli?
Naona yani mambo ni Valentine Day tu.
ambayo
Tumejiandaa kwa ajili ya Valentine jamani.
Hiyo.
Ya, hii sehemu ya massage ni maputo tu kila sehemu.
ya twende huko tuna sauna.
Njooni.
Huko tuna saula sauna inaitwa.
Sauna.
Sauna.
Kajua saula.
Sauna jamani, mje kwenye sauna.
Yaani pakubwa sana.
Huku.
Ndo sauna yenyewe hiyo. Mambo tunajua mambo ya afya, unajisteam nini, tunajua watu wanakunywa.
Kweli huku tena kumbe tumetokea huku kwingine.
Yes.
Huku tunakaa kwa ajili gani?
Hapo utakaa, unajua ukiwa umeingia sauna lazima uchill, unywe maji kidogo, unaangalia zako movie nini, una chill.
Coffee. Okay.
Yes. Ukitoka hapo unaingia huku kwenye sehemu za spa nyingine.
Okay.
Yaani vyumba viko vingi kama alivyoelekeza.
Tunaenda wapi kwingine?
Huku. Huku tuna spa nyingine.
Maestro, njoo uone huko spa. Hili ni saluni ambalo amepewa ubalozi Rushaynah.
Kwa hiyo mambo ya facial, vitu tofauti
Tuna spa, tunafanya facial nini nini. Kwa hiyo karibuni sana.
Hivi
tofauti. Kwenye matumbo.
Valentine jamani is coming.
kutakuwa kuna huduma labda siku mteja fulani akija anahudumiwa na Rushaynah.
Yeah, yani nyie tulieni mtaona.
Yes.
Huduma gani unajua? Makeup, nywele, spa, massage ambao unafanya sana?
Mimi nakufanyia mteja chochote unachotaka. Ukitaka massage karibu sana, nitakufanyia. Massage ndio nzuri mimi nadhani ya kumfanyia mteja.
Kweli eh? Haya, tuende baada wapi Demish ambapo tunaenda?
Ukitaka ndio unajifunza.
Tunapita hapo.
Maestro Lenzi, umefanya spa?
Odi odi.
Yes, ni sehemu nyingine ya haircut, sehemu ni kubwa.
Hapa ni haircut. Kwa hiyo okay, kwa hiyo hadi wanaume wananyoa hapa.
Yeah, kule barber shop.
Hadi wanaume.
Yeah, ile ni sehemu ya barber shop. Maana hapa tumeigawanya. Tuna upande wa barber shop na pia tuna upande wa wanawake. Kwa hiyo viingiliani kabisa, ndio maana unaona kona kona nyingi.
Okay.
Yes.
Okay, huku tumeingia.
Huko ni kiwanda cha kutengeneza nywele.
Huko usiingie.
Kwa hiyo hatuwezi kukuonyesha kwenye kiwanda chetu.
Huko ni sehemu za
Kuna kiwanda humu ndani.
Yes, kiwanda cha kutengeneza nywele.
TRA watakufuata.
Sisi mikono yetu na kwa tunakaa tuna
Mikono yenu. Na hapa napo.
Yes, ndio sehemu yetu ya mawigi kama unavyoona wigi hapo limetokea hapa.
yeah.
Yes, hapa ndio sehemu ya mawigi, tuna mawigi tofauti tofauti, alafu bei zetu ni kitonga.
Kitonga.
Eti tunamalizia na wapi reception.
Kule kwenye makeup.
Ya sehemu ni kubwa sana kiukweli.
Makeup na kule kuna makeup kule.
Yaani sehemu ni kubwa, yani ndio maana nakwambia watu wanachagua tu mtu akae wapi. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ya makeup, kuna sehemu nyingine huku mtu akitaka kubadilisha nini, kwa sababu pia unajua tunapunguza watu matumbo eh.
Ndio.
Kuna watu wale wana kwa akija hapa tunamfisha anakuwa yuko okay.
Vitambi. Yeah, sehemu ya kupunguzia vitambi ni kule.
Eti.
Yes.
Hapa ni sehemu ya makeup. Karibuni sana.